Na tunaanza na taarifa kwamba wanahabari humu nchini wanaomboleza kifo cha aliyekuwa mhariri mkuu wa kitengo cha redio katika kampuni hii ya Royal Media Services, Robin Njogu. Jamaa, marafiki na waliofanya kazi naye wakiendelea kutoa rambirambi zao na kumtaja marehemu kama mtanashati aliyezingatia ukuzaji wa talanta katika fani ya wanahabari humu nchini. Njogu aliaga dunia jana usiku katika hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi alipokuwa akitibiwa ugonjwa wa COVID-19.
Sitawaambia mambo mingi sana, but I'm very happy to be part of this team.
Robin Njogu alikuwa mwanahabari aliyekuwa na uzoefu wa muda mrefu aliyefanya kazi katika mashirika kadhaa ya habari kabla ya kujiunga na kampuni ya Royal Media Services miaka 6 iliyopita kama mhariri mkuu wa kitengo cha redio. Robin alifariki hapo jana alipokuwa akipokea matibabu baada ya kuugua ugonjwa wa COVID-19. Akiongoza wadau mbalimbali kumwomboleza, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Njogu kama mtaalamu aliyejitolea katika kazi yake na ambaye amewacha nembo katika tasnia ya uandishi wa habari. Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari S.K. Macharia pia alitoa rambirambi zake na kumtaja Robin kwa juhudi zake katika kuimarisha hadhi ya habari zilizopeperushwa kupitia vyombo vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, haswa vituo 13 vya redio vya kampuni hii. Kwa upande wake, naibu rais pia alimmiminia sifa Robin na kutaja ukarimu wake kama mojawapo ya hulka zilizomfanya kupendwa na wengi. Aidha, mkurugenzi mkuu katika kampuni ya Royal Media Services Wachira Waruru pia alitoa risala zake na kupongeza juhudi za mhariri huyo katika kuimarisha ubora wa utendakazi katika kitengo chake cha uhariri wa habari.
We received the news of Robin's passing with a lot of sadness. I have never met a consummate professional, committed, very good at mentoring people. So it's a big blow. We are all going to miss him. He's left a big gap here. We'd like to send our condolences to his family and friends, and may he rest in eternal peace.
Robin is a gentle, gentle soul, very kind person, very warm, a meticulous editor, a meticulous journalist with a very, very good eye for detail, very, very good sense for news. And I'll also remember him for the talent scout that he was, a fantastic talent scout. There'll be names out there in this industry, in radio, that owe their first time in front of the microphone in the radio studios to Robin Njogu.
I also remember Robin as what I would call a gentle giant. He was firm in the enforcement of all the things that we require of journalists, but he was also gentle. He was a mentor, and a lot of young people got opportunity to grow under him. He wasn't the kind of person who would brook any kind of unprofessionalism around him, but again, he was patient and he would work with the younger journalists, trying to show them the way.
Baadhi ya waliofanya kazi na Robin akiwemo waziri wa ardhi Farida Karoney na waziri wa teknolojia Joe Mucheru pia walimsifu Robin Njogu ambaye tajriba yake ya kazi ilitajwa kama ile ya kuigwa na wengi. Kampuni ya Royal Media Services inaitakia familia na wote waliofahamu Robin Njogu faraja na roho yake itulie pema. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.